Wale ma CS wenye alichagua wale 21, 22, hakuna mmoja tunapenda arudi, wote waende nyumbani.
Na hilo jambo ambalo alifanya unahisi ni jambo zuri?
Amefanya jambo mzuri, nashukuru. So pendekezo langu ni kwamba kama wizara ya health aende kwa zile hospitali kuu kama Nairobi Hospital, hizi Kenyatta Hospital, apate waziri pale ambaye atawakilisha kama waziri wa health. Na upande wa internal security ile ilikuwa Kindiki, watu wamekufa wengi sana, aende barracks atoe mwanajeshi pale akuja kuwe kama waziri wa internal security, aende hivyo mpaka kwa energy. Upande wa Kenya Power tumekuwa na mashida kubwa. Kenya itakuwa smooth running country.
Mmoja ule ningependa aregeshwe kabisa. Mimi kutoka 19 tupewa uhuru 1963 na tukawa na mawaziri wote wala tulikuwa na wao. Aliye naona amefanya kazi iliyo nzuri sana ni Kithure Kindiki, kwa sababu security amefanya Northeastern haijafanyika. Saa hii tukiwa na nyinyi hapa, mifugo haibwi na mifugo ile inauzwa inaibiwa kule kama ni ng'ombe, hatulikuwa tujui zinaenda wapi, wala ni watu walikuwa wanachukua pengine wanaenda kufanya nini, kuuza, ikiwa ni corruption. Lakini baada ya yeye kuingia, hiyo kitu yote tunaona imemalizika.
Waziri ambaye alipigiwa kura na Mkenya, amsavu Mkenya, alafu rais akamchagua, hana budi kumregesha ama aregesha kule achaguliwe tena. Kindiki ningependa aweze kuregeshwa, Duale angependa kuregeshwa.
Kwanza sipendelee waziri wowote aweze kuregeshwa kwa kazi, kwa sababu hata performance yao hakuna aliyefika above 30%. Wote warudi nyumbani. Wale walio wa, kuna watu ambao wana ujuzi wanaoweza kufanya kazi waletwe, tulete sura upya. Rais kwanza, mimi kwangu nilikuwa nimepoteza imani na yeye, lakini kitendo ile alifanya jana nimeregesha imani na yeye, na imani yangu aweze kutengeneza waziri ambao watachapa kazi. Kenya tunataka ni kazi ichapwe sasa.
Hakuna mwenye ninataka kurudi kabla rais mwenyewe tuwe na life audit ya kila cabinet secretary mwenye amekuwa kwa ofisi, sababu wakati walikuwa wanavetiwa walisema mali yenye wanayo. Sasa hizi tunataka tujue wako na pesa ngapi na imetoka wapi, ndio tuone ni nani atarudi na nani atarudi.
Waziri wa kwanza ni Kithure Kindiki, huyu anafaa arudishe. Wa pili ni Mvurya, anafaa arudishe. Alafu wa tatu ni waziri wa michezo Ababu Namwamba. Hata tukiangalia performance ya sports saa hizi tuna watoto wetu wanaenda kurepresent the country, ambapo ni wasichana, ambapo ya jambo halijawahi tokea, lakini limetokea under his watch, ambapo Ababu Namwamba. Na nikiangalia hata mitaani kuna a lot of competitions zinaendelea za michezo, ambapo ni timu kati ya zingine zingine, ambapo amejaribu sana kujaribu kukuza kipawa cha vijana wetu.
Hakuna waziri hata mmoja amefanya kazi, hata wakiondoka sasa hivi, hata wakae miaka 200 huwezi kumbuka waziri yeyote. Lakini wakati wa Kenyatta wanajulikana, wakati wa Moi wako, wa Kibaki wako, wa Uhuru wako. Kwa hivyo rais hapo ndio umeanza.
Lakini hatutaki mwanasiasa, hatutaki kusikia Joho wala mambo sijui nani mwanasiasa fulani, hatutaki wezi. Sisi tunataka mtu mwenye ajulikani. Majenisi pia wamesema hawataki wanasiasa na hatutaki wezi wa kujipika vifua na kuvaa saa ya milioni 10. Hao ndio watu tutaki kabisa. Wafisadi wanavaa saa ya milioni 10, unapata nyumba amejenga nyumba ya milioni 800. Those people must go home. Na wakituletea Kindiki bado tunaenda kwa barabara.
Mwenye ameacha pale ni kama Mudavadi and his deputy. Na by the way, Mudavadi wajua hata hiyo post yenye amepewa hiyo haiko kwa katiba first of all. Then second, kwa hawa watu wote, can you remember Mbadi was at that committee wenye walikuwa nakagua ma ministers. Alisema nini? Hapa sijaona mtu anaweza kazi. Lakini walimpuza since government wanataka wakaweka watu wao. Kenyans tumeona ni failure vile alisema, unaona?
So kwa hao ambao wameenda nyumbani, nani arudishwe?
Sioni successor kwa sababu ukiangalia pale ni ma friends wake na some of them pia ni watu non-educated, mtu a drop out of school. Wewe imagine mtu kama Sudi.
Sudi ni MP.
No, Sudi.
Sudi ni MP.
Hata kama ni MP, is in the part of government.
Sawa, tunaongelea about the cabinet, the CS.
Nyuma.
Aisha Jumwa.
Yes.
Form 2 drop?
Alikuwa na head which ministry? Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa was in gender, yeah, he was in gender, yeah, gender.
You're sure?
And I'm seeing that.
Okay, thank you. So Jumwa umesema hakufanya kazi?
Sioni, wacha yeye. Hii ya our ministers wote hakuna kazi wenye wamefanya.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.